Kuwa nimeanza kwa kuwataja waandishi wa habari. Hata nyinyi waandishi wenyewe mmeshazoea kutajwa mwishoni, wakati wageni wanatajwa wa kwanza, nyie mnatajwa wa mwisho, lakini leo nimeamua kuwataja nyie wa kwanza kabisa, na wakati mwingine hamtajwi kabisa. Hii ni siku kubwa kwa Kilimanjaro One Travel and Tours ambao tunazindua tamasha letu jipya la utamaduni na utalii kanda ya Ziwa, Lake Zone Cultural and Tourism Festival. Na tumeona hakuna njia bora ya kufanya uzinduzi huu kama kuwafanya ninyi waandishi kuwa wageni wetu maalum. Jukumu lenu la kuhabarisha wananchi ni muhimu mno, kwa kuwa bila taarifa ya wanahabari sijui tungeishije. Tunathamini mno mchango wenu katika jamii na tunaamini mtaungana nasi kutangaza tamasha hili la aina yake ambalo limelenga kutangaza mkoa wa Simiyu na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Napenda pia kuwashukuru wageni wengine kwa kuungana nasi katika uzinduzi huu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tayari tulishazindua tamasha hili rasmi kule Bariadi, ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 15, lakini tukaona ni muhimu pia tufanye uzinduzi huu hapa jijini Dar es Salaam kwa njia ya kuendeleza kulitangaza tamasha hili ili wadau mbalimbali wakiwemo wafadhili na wadhamini walisikie na waungane nasi katika kulifanikisha tamasha hili. Hii ni mara ya kwanza kwa kampuni yetu Kilimanjaro One Travel and Tours ambayo inajihusisha na masuala ya utalii na utamaduni kuandaa tamasha hili ambalo tunaamini litakuwa na mwitikio mkubwa kwa wakazi wa Simiyu na mikoa ya jirani. Tamasha hili linatarajiwa kufanyika mwezi wa 7 na ninayo furaha kuwafahamisha kuwa litafanyika kwa siku tatu mfululizo, tarehe 5, 6 na tarehe 7. Kilele kitakuwa ni ile siku ya 7/7, tunasema mtoko kamili katika Bariadi. Kwa hiyo waandishi wa habari niwakaribishe sana Bariadi siku ya mtoko wetu rasmi. Pamoja na mambo mengine, tunategemea kuwa na maonyesho mbalimbali ya masuala ya utamaduni na utalii katika uwanja wa halmashauri na kuwavutia washiriki na watazamaji zaidi ya 7,000 siku zote tatu, wakiwemo watalii kutoka ndani na nje ya nchi. Tunategemea kuwa na wageni kutoka Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya ambao wameshakubali kushiriki kwenye tamasha letu. Kama hiyo haitoshi, tutakuwa na vionjo mbalimbali kama vile mashindano ya ngoma na dance yatakayohusisha makabila ya Wagika na Wagalu ambao wote tunafahamu ni jinsi gani maonyesho yao husisimua na kuwavutia watu wengi kuyatazama. Ni matumaini yetu kama waandaaji kuwa wadau mbalimbali watatumia fursa hii vizuri na kutuunga mkono katika kufanikisha kwa kukubali kuwa wadhamini katika tamasha hili, na wao watanufaika kwa njia mbalimbali kama vile bidhaa na huduma zao kutangazwa katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa mara nyingine tena natoa rai kwa waandishi wa habari, mtusaidie kupaza sauti tamasha hili ili ujumbe uwafikie wahusika. Naamini bila nyie waandishi wa habari, habari hazifiki, na nyie ndo tunaowaamini na tunawategemea zaidi katika jamii kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo nitoe rai kwenu ndugu zetu waandishi wa habari, muweze kupaza sauti zaidi kuhusiana na tamasha hili.
Mkurugenzi mtendaji, dada yangu kipenzi Christina, nadhani siku ya leo ni siku yenu waandishi wa habari. Kwa hiyo mimi kwa kukazia tu na waombeni sana, nyinyi ndio mtatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kulitangaza tamasha hili, na nadhani tuko hapa tumepokea baadhi ya maswali na majibu yamepatikana. Kwa hiyo hili mimi nalirudisha kwenu waandishi wa habari, mtusaidie sana kwa kiasi kikubwa kulitangaza tamasha hili na vile vile kuyaomba makampuni na wafanyabiashara kutupa sapoti ya hali ya juu kufanikisha tamasha hili. Na tamasha hili litakuwa kila mwaka mwezi wa 7, na tutaendelea kusogea katika mikoa yote ya kanda ya Ziwa na tutaangalia kwa nchi nzima jinsi gani ya kutengeneza mtiririko wa tamasha hili. Vile vile napenda kuchukua nafasi hii kama mkurugenzi wa Kilimanjaro One Travel and Tours kuwashukuru Bodi ya Utalii kwa kuwepo kwenu na kutupa ushirikiano. Pia BASATA tunawashukuru sana.
Nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza na kuwashukuru sana Kilimanjaro One Travel and Tours kwa kazi nzuri ambayo mmeanza sasa kuifanya, na pia niwapongeze sana Bodi ya Utalii, na tunaamini huu ni mwendelezo wa kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Chifu Hangaya alikianzisha, na ili jina la Chifu Hangaya naamini limetokea Lake Zone, si ndio? Kanda ya Ziwa. Na ukiangalia kwanza, nyinyi waandaaji, mimi niwapongeze kitu kimoja. Tamasha lenyewe linaitwa Lake Zone Cultural and Tours, si ndio? Maana ni tamasha ambalo kwanza linaonesha utaifa wetu, kwa sababu kanda ya Ziwa kuna makabila mengi sana, na mikoa ambayo mnahitaji kwenye tamasha hili ni mikoa minne nafikiri, si ndio? Mmetaja Mara, mmetaja Mwanza, Geita na Shinyanga, ndio imetajwa. Sasa Mara peke yake ina makabila zaidi ya 22, unaona. Lakini tunaamini utamaduni wa Mtanzania kwa kiasi kikubwa unafanana. Kwa hiyo tamasha hili ninaamini linajikita kwanza kudumisha umoja wetu wa kitaifa kama Tanzania, hasa kwa upande wa mambo ya kiutamaduni na sanaa yale yaliyoko kanda ya Ziwa. Lakini jambo la pili ni uzalendo wetu, na tunaamini utamaduni ni kielelezo cha uhai wa taifa, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tutaendelea kuwa wasimamizi, tutaendelea kuwaunga mkono kwenye kila eneo kuhakikisha kwamba maadili ya Mtanzania yanalindwa, lakini maadili ya utaifa yanalindwa, lakini pia maadili ya kile ambacho Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anakisimamia pia kinalindwa, kwa sababu utalii unalitangaza taifa, na sisi kama Baraza la Sanaa tutaendelea kuwaunga mkono kwenye kila hatua ya kuhakikisha tamaduni na maadili ya Watanzania yanalindwa. Baada ya maneno hayo, mimi niwashukuru tu waandaaji na kwamba Baraza la Sanaa litaendelea kushirikiana na ninyi hatua kwa hatua, kwani ni wajibu wetu kuendelea kusimamia matamasha haya, kuendelea kuyakuza na kuyaendeleza katika msingi wa maadili ya kitaifa.
Sisi kama TTB tunatambua umuhimu wa matamasha ya namna hii, kwanza katika kuendeleza zao au mazao ya utalii wa utamaduni, lakini mbili, ushirikishwaji wa jamii. Nimewasikia wazungumzaji waliopita wakati wamekaa hapa, walikuwa wanazungumza namna ambavyo tamasha hili sasa linaenda kuibua shughuli za kiuchumi mkoani Simiyu, na tunatarajia litazunguka katika maeneo mbalimbali mengine ya Tanzania kwa siku za mbeleni, kwa sababu tunaamini sisi kama Watanzania tuna utajiri wa hizi tamaduni katika maeneo tofauti tofauti. Lakini kiachana na hilo, sote sisi hapa ni mashahidi. Mheshimiwa Rais amekuwa akituhamasisha mara nyingi zaidi sisi kama Watanzania kujikita katika aina hii ya utalii, kwa sababu hapa ndo eneo ambalo tunaweza kuihabarisha dunia, kuisimulia kuhusu urithi, maisha yetu, lakini na tamaduni zetu. Utalii huu utatusaidia kuvutia wageni wengi zaidi. Ni kweli hatukatai, tunakubali kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia tuna vivutio ambavyo vipo katika mazao mengine kama wildlife, beaches na vitu vingine vingi tu. Lakini aina ya utalii hii inawavuta zaidi wageni kuja, kwa sababu wageni wengi wanapenda kuja kuexperience maisha na tamaduni za watu mbalimbali duniani. Kwa hivyo tunaamini hiki katika ile azma ya serikali ya kufikia target ya watalii milioni 5 kwa mwaka, zao hili na matamasha ya design hii yanaenda kuongeza mchango katika kufikia idadi hili ambayo tumejiwekea kama taifa. Tamasha hili kwa namna ambavyo waandaaji wamelizungumza linaenda kuonyesha shughuli nyingi za maisha ya jamii ya Wasukuma mkoani Simiyu.
Kwa hivyo kupitia utengenezaji wa maudhui yatakayokuwa yanawasilishwa katika tamasha hilo, tunategemea tunaenda kuihabarisha dunia sasa. Tunaenda kama kuwaalika kwamba next time wanapokuwa wanapanga safari zao, basi watamani kuhudhuria katika matamasha ya namna hii. Maalum kabisa tamasha hili la utamaduni na utalii kanda ya Ziwa. Sisi kama Bodi ya Utalii Tanzania, kwanza tunaahidi ushirikiano wa hali ya juu kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tuna mkakati maalum kabisa kwa ajili ya uendelezaji wa zao la utalii wa utamaduni, na hivi ninavyozungumza tuna vikundi takriban 70 tunavilea, kwa maana ya kwamba tunavipa mafunzo, lakini tunavipa elimu kuhusu namna ya kujitangaza na kuvutia zaidi wageni. Lakini ukiachana na hilo, event hii sisi tumeiweka katika calendar of event, ni miongoni mwa shughuli zetu za kipaumbele kabisa katika mwaka wa fedha. Kwa hiyo tunaenda kutoa ushirikiano wa 100% ili kuweza kuhakikisha taarifa hizi zinawafikia watu wengi zaidi duniani. Tutumie fursa ya tamasha hili kutengeneza au kucreate contents ambazo zitasimulia story au hadithi za kusisimua za jamii ya Wasukuma na pengine popote ambapo yatafanyika matamasha ya utamaduni, ili sasa tuweze kuwahamasisha na kuwavutia wageni wengi zaidi kutoka maeneo mengi duniani. Lengo kubwa hasa la tamasha ni kukuza na kutangaza utamaduni wa Watanzania kama tulivyotangulia kusema awali. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaenda kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea sisi kama taifa katika sekta ya utalii na utamaduni.